Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Issa Baruti, ni mkurugenzi mtendaji wa BNI Consulting, na leo nataka kushare kuhusiana na mambo ya optimizing training for human development. Tunafahamu kwamba watu ndio human capital, nakusudia ndio engine ya kutengeneza profit au revenue za kampuni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo eneo la training na development halikimbiliki kwa namna moja au nyingine, na tunafahamu kwamba people builds a culture and culture build a business. Namna watu ambavyo wanavyokuwa ndio wanatengeneza culture nzuri kwenye organization ambayo inaweza kubuild biashara kwa kiasi kikubwa na ikagrow. Sasa tukitizama kwa nini tumezungumza hii kuhusiana na training and human development. Kwanza kuna issue ya retention rate. Kuna tafiti ilifanyika na Abesin sawa Deloitte ambao wao wanasema kampuni ambayo ina strong culture, learning culture have a 30 to 50 retention kwa kiasi kikubwa ya wafanyakazi employees wao, lakini kuna kampuni pia hii ni consulting firm ambayo ilifanya tafiti kuonyesha millennials kwa kiasi kikubwa wana value fursa ya kukua kama development, career developments na learning kwa kiasi kikubwa, na ziko baadhi ya corporates nyingi zina learning manager, excellence manager, head of excellence, zote zinamtizama kama human development kama ni engine ya kukuza biashara. Sasa tuna kawaida ya kutoa training, kuzungumza kwenye training, lakini namna gani tunaweza tukafanya training ikawa na impact na namna gani tunaweza tukadeliver kwa kiasi kikubwa ikaleta impact kwa watu. Moja hiyo tutarudi baadaye. Moja, kwanza know your audience. Kabla ya kufanya chochote, know your audience, know your employee. Know your employee, one of the biggest things unatakiwa kufanya, make need assessment. Mfano hapa tulikuwa tunaonyeshwa hapa kwamba what the most skills, soft skills employee and co-workers lives. Kwa hiyo wana baadhi ya skills ambazo walizionyesha. Hii rangi ya kwanza ilikuwa inaonyesha managers wameulizwa kwamba employees wako skills gani wana miss, na hizi za pili wakaonyeshwa employees wakasema. Kwa hiyo that is a sample ilifanyika need assessment ya kuonyesha there is a gap la skills gap baina ya employees ambayo ilifanywa kwa walikuwa engaged employees, lakini walikuwa engaged kwa maana ya managers, kwa hiyo wakajua. Kwa hiyo know your need assessment ndio kitu cha kwanza kabla ya kufanya training yoyote, you have to make needs assessment ili kujua what the exact skills, what the exact gap ambalo lina face subordinate wako. Pili, baada ya hapo maanake uta identify skill gap. Inawezekana ni skills au inawezekana ni knowledge ambayo unataka kuimpact. Tatu, fahamu backgrounds zao. Mfano unaalikwa kwenye training yoyote, inawezekana ikawa ya adult, inawezekana ikawa ya corporate, whatever the training ambayo bwana tumesema tunamwalika Nasor kwa sababu tumeona yuko kwenye branding miaka 15, aje kutuambia namna gani tunaweza tuka excel branding yetu kutegemeana katika kipindi cha karne ya 21. Kwa hiyo lazima upate backgrounds ya wale watu. Backgrounds inaweza ikawa general, elimu yao, inawezekana ikawa academic backgrounds. Hizi zitakusaidia kutaka kwa kiasi kikubwa, na wakati unafanya facilitation inawezekana ukawatumia hao hao kujua baadhi ya vitu, ili usiende uka flow tu mwanzo mpaka mwisho. Wao wanaweza kana wakawa wanajua zaidi yako, na hii itasababishwa na nini? Na skill experience walizokuwa nazo. Watu wana experience tofauti tofauti ambazo wamekutana nazo kwenye maisha, na experience hizo zinawafanya wajue baadhi ya vitu vingi inawezekana kuliko wewe trainer. Mwisho, fanya individualization. Individualize. Individualize, individualize, individualize. Individualize tuliwahi kusema mwanzo. Kuindividualize una personalize, ndio hizo. Maana yake nini? Maana yake ukiwa kwenye training, hata kama watu wapo as a group, lakini make individualization. Unawezaje kuindividualize? Kwanza kumfahamu mtu jina lake. Upo kwenye training, watu wageni, lakini mjue jina lake. Ndio maana kuna name tags. Zile zimewekwa kwa makusudi.
Kwamba watu wafahamiane. Kwa ukitaka kumaddress mtu, call by his name, kwamba Mr. Fulani, can you please explain to us? Hauwezi kutumia wewe. Kwa hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili, hata corporate wamekopa wanaifanya hiyo. Corporate wanafanya personalizing. Ukiwa kuna birthday watakutumia ujumbe, "Habari Kaimu Ishobeza, tunafurahi, tunakutakia kila heri siku yako ya kuzaliwa leo na umejishindia soda moja ya bure." Wame individualize. Kwenye politics wana individualize pia. Akija mheshimiwa, tunatambua uwepo wa mheshimiwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mtu ana feel value kutajwa jina lake, inawezekana mbele za watu, lakini kuhisi kuwa anafahamika. Kipindi cha sensa tulitumiwa ujumbe wa kwamba Rais Samia anakutakia kila la heri katika sensa, na watu wengine walikuwa proud. Kwa sababu gani? Ilionekana kwamba rais wamewatumia ujumbe, wamefanyaje? Wamefanya individualization. Kwa hiyo once ukishawajua watu wako, fanya need assessment kwanza, identify skills gap au knowledge gap ambao unataka kuimpact, fahamu background yao, experience waliokuwa nayo, make individualization kwenye kila namna ambayo unafanya. Pili, set a clear goals na benefits. Mara nyingi watu wengi tunafanya mambo bila malengo. Kwa kukiwa kuna malengo na benefits, maanake outcome gani unategemea kuipata, hata wale trainee wataelewa kwamba hili jambo lina umuhimu huu na linataka kukuza revenue za biashara kwa kiasi kikubwa, au linataka kupunguza process ya tunavyofanya kazi. Mfano tumesema bwana, sisi hatuna branding. Kwa hiyo bwana, tumewaalika watu wawatumie watu wetu wa IT kwa sababu they have some knowledge kidogo, wawatrain kwenye mambo ya branding ili tupunguze ile cost ambayo tunalipa kampuni ya branding labda milioni 3 kwa mwezi, tumtumie huyu wa ndani, tusi outsource. Kwa hiyo maana yake lengo likishajulikana, maana yake litakufanyaje? Litapunguza matumizi ya biashara ya kampuni kwa kiasi kikubwa. Kwa kufanyaje? Kwa kujua malengo. Kwa hiyo desired learning outcome ijulikane kwamba jamani, tunafanya hivi kwa sababu we want to go there, na hayo tukienda tutapata manufaa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo show them the direction. Ndio maana kabla ya kufanya chochote we have to set vision, mission and goals. Kwa sababu gani? Hizo ndio zitatusaidia kujua sisi tunakwenda wapi. Kingine, engaging different delivering methodology. One of the biggest thing ambayo inatokea ina demotivate learning ni boredom. Boredom ina demotivate learning kwa kiasi kikubwa, iwe training, iwe mwalimu darasani, hata na wewe we have that experience, kwa sababu boredom ni human experience. Kadri njia za kuwasilisha zinaporudiwa rudiwa, mtu ana get bored. Mtu kama hawi engaged kwenye kitu ambacho anakijua ana get bored. Kwa hiyo unafanyaje? Tunatumia different methodology kwenye session yako wakati una deliver. Moja, kwanza learning is a social events. Na social event kwa sababu gani? Kwa sababu learning imekuwa fun. Inakuwaje fun? Una use cooperative learning structure ambazo ziko nyingi. We have discussion eh, ambayo tunaweza tukaita cooperative learning au facilitating active learning. Maana yake nini? Maana yake watu wana participate. I have one experience moja, nilialikwa training ya malezi, muda walioalikwa waliambia muda tofauti, lakini nikawa nina masaa 2 na nina vitu vingi vya kuwasilisha. Kwa hiyo nilichokifanya, wao walizungumza wao tu, alafu mimi kwenye slide zangu nikapita. Baada ya pale wakawaambia watu wale, "Bwana, siku nyingine mumlete huyu Issa huyu." Kwa sababu gani? Msituletee mtu fulani, huyo mtu mimi namjua, ni mwalimu wa chuo kikuu, na ile style ya kufacilitate chuo kikuu mwalimu anapita na presentation. Kwa hiyo alishindwa kujua backgrounds za wale watu. Sasa maana yake kama hujui background ya adults wana facilitate vipi? Maana yake adults tayari ana experience. Kwa hiyo maana yake kama haujui background yake, ukipita utamboa na utamboa, maana yake kama upo hautompa nafasi ya kuzungumza, maana yake ataget bored na kwenye session anaweza asije. Kwa hiyo ukisha kuwa na ukiuse cooperative learning itakusaidia ku understand kwamba hawa watu nao wanajua. Learner, trust the learner. Learner anajua, learner kuna kitu anaweza kukiwasilisha kwa sababu ya experience yake na ujuzi wake. Unafanyaje awasilishe?
Use engaging delivering methodology. Kwa hiyo au inaweza kuwa think pair share, wakakaa wawili wakadiscuss, mmoja akafikiri, wakakaa wawili, baadaye wakashare as a group wakasema. You can use scenario based learning au problem based learning, project based learning. Wanawasilisha kitu, wanapewa hebu tu discuss hilo kwanza, ehe, baadaye wanawasilisha, unasikiliza, then una compile, unafanya conclusion, watu wanaelewa. Au you can also blend. Kuna kitu tunaita blended learning approach. Sio muda wote watu wana muda wa kukaa kusikiliza. Unaweza kufanya session moja mbili ya kusikiliza, baada ya hapo mka blend tena online, ukawatumia assessment wakafanya, ukawatumia maswali au mkawa mna mentorship ili ujue progress ya kile ulichowapa wamefikia wapi, uka blend online. Hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa watu kuwa engaged, kwa sababu watu hawana muda wa kukaa kusikiliza muda wote, lakini ukiwa engage online inaweza kuwasaidia pia kuelewa, kwa sababu uelewa wa watu wako tofauti. Namna nyingine, engage interactive discussion. Interactive feedback I mean. Kwanza use constructive feedback. Moja ya method inaitwa sandwich. Sandwich feedback. Sandwich feedback, when you provide a feedback kwa mtu, you provide feedback kwanza katika ukiwa na gesture nzuri, kwamba usmile, umpongeze, hongera sana Nasoro, presentation yako imekuwa nzuri sana, sikuwahi kujifunza, ingawa kuna kitu mimi nikifikiria hiki kikiongezeka katika hii inaweza ikawa bombastic na inawezekana tukakupeleka NMB ukapresent, lakini by the way umepresent vizuri sana. Kwa hiyo unaanza kwa kutengeneza positive message kwa mtu alichokifanya, then una just constructive kwamba okay, hiki ulichokisema ni kiko vizuri, lakini ungeongeza na hiki kama tafiti fulani, si unamkumbuka mtu fulani alifanya yes, alafu baadaye una generalize ile feedback kwa kusema kwamba positive message. Kwa hiyo constructive feedback, lakini na create anatomy ya learning. Anatomy maana yake kila mtu ana mamlaka ya kuchangia, kwamba sio tu mimi peke yangu, watu wote tunaweza tukachangia, lakini ina improve learning progress and performance, kwa sababu kitu kinaweza kikaelezwa kikawa kimeelezwa sivyo. Kikielezwa sivyo, maana yake unafanyaje? Ukitoa feedback, maana yake unakifanyaje? Unakirekebisha. Kwa hiyo kukirekebisha, maana yake ile learning na performance ya yule mtu, kama alikuwa anaelewa vibaya, uelewa wake unakaa vizuri. Usipotoa feedback, maana yake unamuacha katika hali ambayo yeye alikuwa na uelewa ule ule. Ndio maana tunasema feedback ni important. Then kuwa na monitoring and evaluation. Kwanza kufanya general feedback. General feedback ipo kwenye training. Unafanya training imeisha, unawauliza maswali, training ulionaje, ina manufaa gani, venue ulikuwa comfortable, unahisi inaweza kukusaidia. Hii itakusaidia kupata overview, na hata unaweza kuwauliza okay, tu session ya inayokuja tuandae kitu gani. Itakusaidia kupata overview ya facilitator alikuwaje, uwezo wa facilitator kwenye kuwasilisha kile alichotaka. Je, iko kina msaada gani? Kwa hiyo inawezekana ukaweka kwenye asilimia, ukawa na survey online or whatever. Then unaweza ukaassess impact, kwa sababu tumeshasema learning outcome, tunataka kumwona mtu awe na uwezo wa kutengeneza simu. Kwa hiyo once you give the training, maana yake tunataka kuja kuona kwanza outcome ya kutengeneza simu na ile impact ile kwamba sisi tulikuwa tunataka tutengeneze simu ili tutatue nini, unaiona baadaye. Then change is what we seek. Sisi watafuta change tunataka tuione. Kwa hiyo learning outcome, alafu tunataka ile transformation ihamie kwenye performance, kwa sababu tunasema training ishakuwa imekuwa provided, maana yake tunataka kuimprove performance. Once we improve performance, maana yake tuta increase revenue za biashara. Kwa hiyo tunataka kuona performance ili zitusaidie kuimprove revenue za biashara. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kwamba kupitia hizi tafiti zimeonyesha kwamba asilimia 30 mpaka 50 retention rate inaongezeka kama human I mean employee wanapata training kwa kiasi kikubwa. Hii hapa Gallup consulting firm imeeleza kwamba asilimia 87 ya millennials wao wana value sana opportunity for career development and learning kwa kiasi kikubwa ili iwasaidie kwenye kukua, na tumeona namna nzuri ambayo ya kutoa training. Kwanza, know your audience.
Kabla ya hapo you need to have a need assessment kwanza ili uidentify hizo gap, whether skills, knowledge au technical support ya namna yoyote. Pili, know their background. Kila mtu ana namna alipoishi, ana ujuzi wake, ana skills anazijua. Hizo zitakusaidia hata ukikosea unajua nani anakurekebisha. Experience individualize. Ukishamjua kuna mtu fulani pale kumbe mtaalamu, unaweza muda mwingine ukamuaddress. Welcome Mr. Cholo, unaweza ukatuelezea hii zaidi kama wewe unajua una sehemu fulani hauijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshapata background yake yule mtu. Pili, set a clear goal na objective. Watu wajue tunafanya hili kwa lengo gani. Malengo yanatakiwa yawe displayed, yaeleweke. Learning outcome inatakiwa isemwe kwamba sisi tunafanya hili tufanye moja mbili tatu na direction. Tatu, engage delivering methodology, kuwa na mifumo mingi ya kuwasilisha, whether discussion, whether think pair share, blended learning, ili watu wawe engaged. Wakiwa engaged, maana yake hawatakuwa bored, kwa sababu wakiwa bored hawatakuja tena kwenye session ambayo imeita. Lakini ukiwa engage, maana yake umeonyesha kwamba learner na yeye ana kitu cha kuchangia kutokana na experience aliyokuwa nayo. Nne, engage interactive feedback, provide feedback to them. Na feedback sio lazima itolewe na facilitator. Feedback inaweza ikatolewa kwa participants, wanaweza kutoa feedback. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ile umesha know your audience au participants wako, kwa sababu ushajua, unaweza ukamuaddress mtu jina lake akasema kile alichouliza na feedback. Kwa hiyo feedback inawezekana ikawa provided na learners wenyewe au na facilitator. Na tumesema feedback iwe constructive, ianze kwanza kuaddress positive, very positive message kwamba Ndele, you have to speak well kuhusiana na Takaful, na hii inaonekana ina impact kwa kiasi kikubwa, lakini nahisi umesahau kuongeza kwamba kuna gap la awareness kwenye community. Kwa hiyo nadhani tukifanya hivi itatusaidia kuja na product nzuri, lakini by the way umefanya wonders na leo tumetoka na kitu kizuri, tutakifanyia kazi. That's supposed to be. Then learning ina improve, I mean feedback inafanya kuperform. Mtu akikosea anajua kwamba kaambiwa amekosea na kuna kitu kimesahihishwa. Na mwisho ni monitoring na evaluation, provide general feedback ile umbi, je, content imeonekana haijaonekana, watu waseme, ili once you come for the another training kuna vitu virekebishe, make assessment impact ujue, na performance iweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Nashukuru sana, nadhani tulikuwa na hayo tu ya kuwasilisha. Asante. Tuna sisi kwenye education huku kuna kitu kinaitwa diagnosis assessment, kuna formative assessment, alafu kuna ya mwisho nimeisahau. Diagnosis unafanya kabla ya tukio, formative unafanya during, alafu ndo kuna hiyo ya mwisho sasa, hiyo ambayo nimeisahau inavyoitwa kitaalamu. Okay, post. Lakini you still tuchukue mfano halisi sasa. CH inataka kuwajengea uwezo wa wafanyakazi. Kwa hiyo labda CH kuna HR, of course HR yupo, ambayo wao wana kitu labda wanaita skills matrix, anapima ujuzi wa kila employee. Kwa wanayo, wanajua wanamrate kwa kukaa naye, kwa kumobserve kila siku kwamba hawa wana gap kwenye communication skills, na kweli labda walivyoenda kuuliza ikaonekana ni kweli wana changamoto. Kwa hiyo sisi tumefanya need assessment ya kwanza kabla hatujamuita trainer au hatujatoa call ya consultants. Kwa hiyo tutajua hivi, watu wanakaa wanaandika call labda ya trainer kwenye eneo la communication kwa employees. Trainer akija ana assessment yake, pre-assessment kuprove. Inawezekana ile need assessment hajaifanya yeye, lakini yeye anataka kuprove kwa kuwapa labda tool mjaze zile za zinazopeleka kwenye training kabisa, communication, kwamba emails huwa mnatuma vipi, huwa mnawasiliana vipi. Yeye anayo ile, ana compile, anakuwa nayo, then anakam kwenye training, akimaliza anatoa post tena assessment kuona au kupima kile walichojifunza, je, kilikuwa na maana. Kwa hiyo hiyo general assessment feedback, I mean general assessment inaweza kuwa na umo umo inachukua mpaka kwenye content au ikachukua ile evaluation ya ujumla. Kwa hiyo need assessment inafanywa na mtaalamu ambaye amealikwa kwenye training.
Kujua, alafu baadaye anaenda kudevelop content ambayo inahitajika, nini kinahitajika hawa watu wajengee uwezo, lakini bado kutakuwa kuna mini pre assessment zile ambazo zinahusu specific kwenye training. Sijui shehe, nitakuwa nimejibu swali lako hapo.
Sasa hivi kulikuwa kuna minor.